DJ Kuda.
Anza na kwanza. Anza na mnyama kwanza.
Tuanze huko na mnyama. Sisi tushapiga naye manake huyo.
Mnyama.
Sisi tushapiga naye sasa.
Basi, samani mwana.
Sisi tushapiga naye, kwa hiyo labda kama angekuja kuingilia kwenye maneno yako hapo sawa, lakini tushamalizana, tushapiga naye.
Haya. Huyu ana shida kijana wangu.
DJ Kuda, mwendo wa ngapi ngapi?
Ndugu yangu 5 5 5 mkono umetimia na sisi tumesema timu yoyote ambayo itakuja mbele halali yake ni 5. Kwa tunategemea ikifika tarehe 5 mwezi wa 11 atapigwa 5.
Na itaangukia tarehe ile ile.
Hiyo ni mwendo wa 5 5. Unajua kwa sababu gani tunatengeneza 5?
Mwe na adabu.
Hiyo
Mtu kama huyo akiwa anaongea, sio mnamzungumzisha, anakauka. Huyu ni mtu muhimu, waziri mkuu wa mashabiki duniani.
wa mashabiki duniani. Huyu
Mimi bwana kiboko,
Kwa bado unataka kusemaje
anaitwa Godi
mimi
kwamba ndio waziri
yangu.
kiboko ya Madunduka
mkuu?
Huyu makamu wangu.
huyu mimi ndugu yangu.
Makamu waziri mkuu.
Godi Yanga kiboko ya Madunduka, makamu wa rais.
Makamu wa rais. Huyu ndo makamu wa rais.
Huyu waziri mkuu mimi ndo namwagiza kazi
Okay.
Rais ni DJ Kuda kutoka Marekani.
zote. Shughuli imeisha. Mwalimu uendelee.
Sasa nimesema ni mwendo wa 5 5, lakini ukiacha mwendo wa 5 5 na sisi asilimia kubwa ni watu wa Waislamu. Unajua Uislamu kuna nguzo 5. Yaani Muislamu aliyekamilika lazima afanye nguzo 5. Apige 5 ndio kama sisi, yani tumempiga Kiislamu. Lakini hata tukipiga Kiislamu lakini tumesema huyu kwa sababu ametuambia mwenye nguo yoyote apeleke polisi. Sasa na sisi tukamwambia
Kapteni arejesha sare za jeshi.
na sisi tukawaambia ikiwezekana tuwape hapa hapa au tupeleke kituo cha polisi. Wakashinda kutuambia. Tukasema washinda tuliambia Masabule, yani tuwape hapa hapa au tupeleke huko.
Mlikuwa mnauliza maswali?
Wakagoma. Tukamwomba makofi. Ndio ile pale. Hiki ni kipigo cha kizalendo. Yani tunampiga kwa sababu sisi ni wazalendo, tunampiga hii kumfundisha heshima kwa sababu Masabule ametamba sana. Lakini tunapiga hii kuambia timu zingine zote. Hawa wamepanda daraja ya kwanza, wamekuja ligi kuu, wamekuwa mabingwa katika daraja ya kwanza wote. Si unaelewa si? Kakutana na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii tunapokutana naye mtu kama huyu lazima tumkamue kwa sababu huyu hana adabu.
Kwa hiyo unaambia leo ilikuwa kama Super Cup fulani hivi.
Kaka, umeelewa sijui ile ambayo inafanyika tarehe 15 mwezi wa 9 Saudi Arabia, bingwa Super Cup ule, si ndio?
Mabingwa na bingwa.
National pamoja na Usma. Kikanuni kingetakiwa sisi, lakini huyu ni bingwa wa kombe la daraja la kwanza na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ni Super Cup. Yaani umempiga 5 kumwambia huku kuna wakubwa. Lakini huyu alianza mechi kwa kutokuwa na adabu, kampiga Namungo. Namungo ni mkubwa mwenzetu, na mwisho Namungo pale kwake, si ndio? Alimdhalilisha Madunduka, alipata sare pale, si ndio? Sasa unakuja ligi kuu unapiga wakubwa bila adabu, akati ligi kuu kuna mwanaume tu mmoja Young Africa. Tumemkamua kweli kweli. Sasa hizi ni salamu kwa yote ambaye anakuja mbele. Lakini salamu hizi kwa kipekee tunaenda kumpeka Al Merrikh tarehe 15. Sinajua mambo.
Ligi ya mabingwa hiyo.
Sasa ligi ya mabingwa sisi ndio mabingwa. Yaani sisi tunaenda kwa ajili ya mabingwa barani Afrika. Yaani sisi tumeenda ligi ya mabingwa mabingwa. Hatujaenda klabu bingwa kama mshindi wa pili ligi kuu Tanzania bara. Hatujaenda klabu bingwa kama mshindi wa 8 kombe la Azam Federation. Hatujaenda klabu bingwa kama mshindi nafasi ya 4 katika kombe la Mapinduzi. Tumeenda klabu bingwa kwa ajili ya mabingwa. Ndio maana nimekwambia mabingwa wote wote ambao unafahamu duniani wameanza raundi ya kwanza. Mabingwa wote wote wameanza raundi ya kwanza. FC Rabat bingwa wa Morocco ameanza raundi ya kwanza. ASEC bingwa wa Coast ameanza raundi ya Young African bingwa wa kwanza ameanza raundi ya kwanza. Vilaza wote wanaanza raundi ya pili. Na sisi tukasema kabingwa msimu huu itakuwa ni maarufu na nzuri kulinganisha na msimu uliopita. Wewe aliaji nikwambia
Uzuri, yani uzuri unaongezwa na nini?
Mwalimu Yanga, unataka kuniambia Ahli ni kilasa?
kaka, narudia tena. National Ahly kwa Yanga hii ni kilaza. Madunduka kwa Yanga hii ni
Mwalimu, kabla hatujafika tubu hii dhambi kwanza. Tubu hii dhambi.
kwanza unajua kwa sababu gani nasema ni kilaza? Unajua huu ni mjadala, si ndivyo? National Ahly anakutana na nani? Anaenda kukutana na St. George. Nakukumbusha mwaka 98. Inawezekana kwa hujazaliwa. 98 anacheza National Ahly na St. George. Wanatoka 2-2 kule Cairo. Wanaenda kule Ethiopia wanatolewa. Mwaka 2001 nakukumbusha wewe, National Ahly anakutana na St. George. Bila bila anatolewa kwa penalty. Kwa National Ahly anakutana na mkubwa mwenzake ambaye anamtoaga miaka yote. Huyo anakuambia 98 au anakuambia St. George, mimi namtia goli 6. Unaelewa sijui hapo? Kwa nikisema National ni kilaza kwa nani?
Bingwa wa Afrika, bingwa wa Afrika msimu uliopita.
Sio basi. Tunarudia tena. Bingwa hata msimu huu, mwaka juzi bingwa msimu uliopita alikuwa ni Wydad. Wydad nilisema ni kilaza. Na nikasibisha kilaza kwa sababu gani? Ndani ya miaka 10 Wydad amne kwa Wydad mbovu kama ya msimu ambao sasa bingwa msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita, msimu huu ambao umepita, amepoteza ligi kuu, amepoteza kabingwa, amepoteza mpaka kombe la shirikisho kule kwao. Ukilaza wa mtu unategemea ndani ya mwaka husika. Mwaka huu nakwambia tena National ni kilaza kwa St. George.
Akipita maana yake ni miujiza.
Wakati msimu ndo kwanza uko mapema hiyo.
Ndio mapema sasa kesho kutwa tarehe 15. 15 sasa anacheza kule, anacheza Super Cup.
Mwalimu umemuona wapi?
Asante. Unaona kitu kimoja. Kila mtu na mbabe wake, si ndio? Nikisema Simba nikilaza kwa Toto nakosea?
Toto Africans.
Nakosea. Narudia tena nikisema Simba sio kwa kipindi brother, kipindi anacheza hata sasa hivi Toto wakisema Simba na Toto
Kwa kipindi kipi sasa? Wakati Toto hawapo sasa hivi.
Mwalimu, Toto yuko wapi? Toto yuko wapi?
si basi hatuzungumzii Toto yuko wapi. Simba kipindi anacheza na Toto, hata sasa hivi Toto isigo daraja ya pili wakutana na Simba, Simba anapotea. Hiyo unajua sababu gani? Unajua katika maisha kuna mtu ambaye kutana naye ni mbabe wako. Kwa national haya kutana na mbabe wake. Nilikwambia wewe msimu uliopita mashindano ya kabingwa yalikuwa ni dhaifu, na nikasema kundi la Simba ni vilaza wote. Msimu huu Vipers ametolewa tolewa.
Toka.
Raja Casablanca imeshika nafasi ya 5, hata msimu huu hajashiriki mashindano ya kabingwa. Ilikuwa kuna kundi gani?
Simba.
Si ndio? Simba ameshika nafasi ya ngapi msimu huu ligi kuu Tanzania bara? Ndio maana nakwambia timu ambazo katika Simba kundi lake timu zote nne wote kwa ni vilaza na wamebaki wawili tu mashindano ya kabi. Niulize katika kundi la Yanga, TP Mazembe yuko wapi? Sasa anakutana na nani? Anakutana na Big Bullets. Si ndivyo? Atulize. Lia Bamako yuko wapi? Yanga Africa ni wapi? Nilivyosema kundi la Simba ni vilaza, ni kuwasibisha namna hiyo. Nilisema kundi la Yanga ni gumu, nimekuwa namaanisha namna hiyo. Kwa Yanga tufanisha na hizo timu zingine zozote. Ndio maana wewe nilikuwa nakwambia mtafuteni yule mtu anataka Kisugu, si ndivyo? Nataka nimwambie mdogo wangu ule Kisugu. 2018 Yanga inapambania ligi kuu ifike nafasi ya 16 barani Afrika. Simba anatoa hatua ya kwanza hapa kombe la shirikisho. Unanielewa sijui? Yaani nakurudia tena 2018 17 18 Yanga ya Mwinyi Zahera inaenda kombe la shirikisho hatua ya makundi. Simba anatolea hatua ya kwanza kombe la shirikisho. Kwa sisi tunapambania ligi inafika nafasi ya 16, yeye anatolea hatua ya kwanza. Kipindi sisi tunatengeneza ligi kuu ya bora, Watanzania wanasema bwana anayekwenda ni huyu. Yeye anaenda Afrika Kusini kuchoma uwanja kwa ajili ya shirikina. Sasa hivi mwanaume
Ilikuwa robo finali ile.
anarudia tena. Kipindi ligi kuu tunapo sikia kwanza.
Ilikuwa robo finali kwanza ambayo wanachoma uwanja.
Ipi? Ndio maana kwambia hivi kipindi hicho.
Yanga alikuwa wapi kaka?
Sikiliza basi. Kipindi hicho Yanga inapambania ligi kuu kwa nafasi ya 16, Simba anachoma uwanja. Sio choma uwanja, anatoa raundi ya kwanza. Kipindi Simba anasema anachoma uwanja kipindi hicho, maana yake kipindi hicho dunia yote kuna corona. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli? Kwa maana yake corona, mtu baada ya kipindi cha corona amepata nafasi, Watanzania akasema hii ndio itakuwa basi muda mwafaka wa madunduko kucheza fainali. Yeye anakamatwa kwa ushirikina na kafu anapiga faini dola 10,000, milioni 23. Yaani Tanzania inachafuka kwa ushirikina, kwa kuanga, kwa ajili ya madunduka. Kipindi hicho mwanaume anapambana ligi nafasi ya 16, yeye anachoma uwanja. Sasa tumaini wa Tanzania, tumaini wa Afrika Mashariki, tumaini wa watu wa CECAFA, wanaamini msimu huu Yanga ndio mkombozi wao, watabeba katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na CECAFA katika mashindano ya kabingwa. Na hiyo kashathibitisha, mtu kapigwa 5. Kipindi sisi nakutana na magiant kuingia tu ya makundi, yeye anakutana vile. Nakuuliza wewe, nakuuliza ndugu yangu, Simba amemtoa nani giant kuingia makundi ndani ya miaka 5 ya corona? Ukinitajia napo shilingi 10,000.